Nikipata pesa ya mafuta sawa, nisipopata atafuta atapika. Si mradi uko na ugali, si unaweza chemsha hata cabbage na chumvi. Mimi nishaikula ugali na chumvi. Basi nirudi kwa story yangu ya kuku. Nikiwa mdogo nikaenda kuuza kuku. Mama akaniambia 20 shillings in the year 88 89 was a lot of money. Nikaenda nikauza hiyo kuku 22 shillings. No, 25 shillings. Nilipouza hiyo kuku nikapeleka. Nikiwa naenda nyumbani sasa, ilikuwa ni Saturday. Soko ya kwetu inakuanga Saturday. Nikawa naenda nyumbani. Hey. Kasema leo bwana we. Mama alikuwa amenituma unga mbili ya chapati. Niuze kuku nimletee unga mbili ya nini? Na mafuta ya Kimbo, ile kamkebe ndogo ile ya nusu kilo. Bwana, nikasema mambo sawa, nikateremka. Kaenda twende. Nikitoka sokoni tu hivi, haya ndugu yangu, ukiwekelea hii unapata, ukiwekelea hii unapata. Inaenda, nafanya hivi, nafanya hivi. Yako ni gani? Mjamaa mmoja akawekelea 20 bob. Nikaona akawekelea 20 bob, akapewa 40 bob. Hey, sikujua wako pamoja. Hai, nikasema hii kitu ni mzuri. Nikashika mfuko. Unakumbuka ilikuwa inaitwa blue. 20 bob ya blue, mnaikumbuka? Mnaikumbuka hiyo? Nikasema hii biashara hii hai. Kama huyo jamaa amekula, hata mimi sinaweza fanya nini? Naweza wekelea. Basi. Nikachomoa ile mbao, nimesimama tu hivi. Nasema angalia vile inaenda, angalia vile inaenda. Hey, inaenda hivi, inaenda hivi. Ya pesa ndio hii pa, ya pesa ndio hii pa. Hii si ya pesa, hii si ya pesa, hii ndio ya pesa. Naiweka hivi, naiweka hivi. Yako ni ngapi nikupatie zawadi? Nikasema ndio hii. Akaniambia kijana wekelea, wekelea kijana. Na alikuwa Mkikuyu huyu jamaa, wekelea kijana, wekelea hapa. Nikawekelea 20 bob yangu. Mimi sijui kama huwa kalihama lini. I don't know that thing. Okay. Akasema haya yako wekelea yako. Jamaa mwingine aliekelea raka. Akaekelea raka, wakatoa kamoja. Yako ni gani? Akaekelea, akaambiwa sio hiyo. Ikakutwa sio. Nikawekelea sasa ile niliona kama huwa kamekaa. Kaekelea. Haya. Kama umekula na kupatia ngapi? Nikasema 40 bob. Saa hiyo nimepanga vile nitaenda nikule mkate yangu kwa barabara. Nilikuwa nimepanga, unajua kitambo ilikuwa ujinga sana. Mkate, soda, kuna soda ilikuwa inaitwa Mirinda. Sijui kama mnajua Mirinda. Mirinda, na Merino. Hii nilikuwa nimepangia kila kitu. We kuinuliwa hivi nikakuta kameenda. Nikasema mama ni Wambua, mama ataniua. We nikaangalia. Unajua nilikuwa sasa hiyo nimefika class sijui ngapi. Tulikuwa na mfanyikazi alikuwa anaitwa Mwecha. Alikuwa ananipea sigara. Mimi nilianza kuvuta sigara nilikuwa class 3. Kwa ananionyesha sigara hivi, macho inakuwa red, nasikia vizuri. Na nikosa kuvuta sigara, nilikuwa navuta sigara ya mtongu. Unajua mtongu ni nini? Sodomepo ni mbaya kuliko bangi. Unavutanga unasikia kichwa inaenda hivi. So saa ingine ukiona nimekasirika unasema mzae ni mabangi zake zimeamka tu. Hey, my friend. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Akasema haya usijali, kama uko na ingine unaweza ekelea nikakulipa mara tatu. Wekelea hii, wekelea hii, kama sio hii ni hii, kama sio hii ni hii. Haya. Nikasema, akasema ukiekelea ile uko nayo atakupatia 100. Nikasema asante Mungu, asante Bwana. Nikaingia nikachukua ile kobole. Unakumbuka ile kobole ilikuwa na kona 7? Unakumbuka hiyo shilingi 5? My friend, nikaekelea. Akainua tena haraka. We, imeenda. Nilisimama hivi, mkojo ikapita, nikapiga mahesabu, nitaenda wapi? Na ni asubuhi nilikuwa nimetumwa hiyo chapati ingeweza kupigwa na Kanini. Mama alikuwa anakuja kupika, alikuwa anaitwa Kanini saa 7. Nikakaa. Sasa akili, unajua mimi ni mtu wa mahesabu haraka haraka. Nikafikiria niende nikaibe kuku kwa mayangu. Nikaona nikienda kuiba kuku kwa mayangu nitashikwa haraka. Nikasema hapana. Nikakumbuka kuna my cousins wengine walikuwa wanakaa hapo town. Wanaenda kupita wakazembangi.
Haya, nikasema wacha niende. Nikasema nitaenda hapo kwake na Kasemba nibembeleze kijana wake. Alikuwa anaitwa Musembei. Nimwambie Mutembei, not Musembei, Mutembei. Mutembei aki. Ni Musembei yeye kana Musembei, sikumbuki alikuwa. Nimwambie we please nipatie kuku tu. Niende niuze, nitakuja nitatafuta ingine. Nilikuwa nishafanya mahesabu. Mpaka nikaenda nikamwambia, si unishikie hii. Akaniambia mwaito ne unguna, madhe atanipiga. Hai, nikapiga mahesabu. Hiyo ikagonga mwamba. Sema mtu wa mahesabu. Nikaenda tena kwa mwingine, kazini yangu mwingine. Nikamwambia ile makosa nimefanya, nimeuza kuku na nikakula nini? Kamari. We, my friend, niliteseka. Saa 7 sijafika nyumbani. Saa 8 sijafika, saa 10 sijafika. Saa 11 sijafika. Ai, nikaona mbaya mbaya, wacha niende nikauawe tu. Nikasema wacha niende niuawe sasa. Bwana, naweka roho yako mikononi mwako. Nikasema hii ni kuuawa na uawa, wacha niende. Twende. Nikafika nyumbani. Nilikuwa naitwa Mboi kitambo. We Mboi, ulipeleka wapi? Ulienda wapi? Nasema mama, ngoko ngoko, ngoko, ngoko. Najaribu kusema sijui. Nikaitana nguku karibu mara 100. Ni ngoko, ngoko, mama nguku, nguku, nguku. Ai, nikajaribu kueleza. Sijui kama are you relating these stories eh? Sijui kama ushapitia hali kama hiyo. We. Hey. Nikakuta muthokoi ishaiva. Madhe alikuwa mjanja sana, akaniambia kula tuonane. Kuja ukule. Umekula? Nikasema bado. Ambaye kuja. Nikaekewa. Nikaekewa muthokoi. Ni Christmas ukumbuke. Nikaekewa muthokoi na ikawekwa mafuta siku hiyo. Imagine mama yako anakuwekea muthokoi na arudi anaongeza nini? Na siku hizo kupata mafuta ni ngumu. We, nikakula nikakula. Nikasema, hey, I have the wonderful mom. Nikasema sasa basi wacha. Si nimeshiba na si nimekunywa maji. Nikula kulala. Nilikuwa nalala na ndugu yangu. Ndugu yangu mkubwa akaniambia, we kunwa utapigwa. Nikasema hapana, mama ana ngori saa hii. We. Sijui kama your mama alikuwa ana hii design. Let me show you this. Kuna kabati inakuanga hapo nyumbani. Sijui kama mlikuwa na hiyo kabati. Sasa hiyo tumeadvance, tumetoka kwa ile ya mlingoti. Nilisikia tu wa. Nguku yendie ba. Kuku ulipeleka wapi? Nikasema mama, nikisema mama wa, nikisema mama wa. Ndavye kuku yendie ba. Niambie kuku ilienda wapi? Wa, wa. Nikamwambia mama nomboa, utaniua. Akaniambia nitakuua na nikuzike. Wa, mpaka huku niko na alama ya hiyo siku ya kuku. Sijaisahau hiyo kuku. Hapa na hapa niko na alama ya kuku. Ndio naona sipendi kuku sana mimi. Nipe mbuzi tu. We, serious mimi sipendi. Nikikumbuka hiyo kuku ilifanya ninyoroshe hivyo. Nikamwambia mama utaniua, akaniambia nitakuua na nifanye nini? Nikuzike. Hey, kwanza nikaona tuko mazishi. We, wanacheza na wale wa maadhe wa kitambo. Mama utaniua. Nitafanya nini? Nitakuua na nifanye nini? Ai! We, ambia jirani yako tumetoka mbali. Sasa somebody, tumetoka mbali my friend.